Tumepewa karama ya kuongoza taifa la Mwenyezi Mungu kwa njia inayostahili, lakini tuna vizuizi vyetu sisi wenyewe. Kwa upendeleo wetu tunapea Mwenyezi Mungu majibu yetu. Mwenyezi Mungu, siwezi nikaongoza taifa hili kwa sababu mimi ni mweusi. Oh Mwenyezi Mungu, siwezi nikaongoza taifa hili kwa sababu mimi ni mrefu. Oh Mwenyezi Mungu, siwezi nikaongoza taifa hili kwa sababu mimi ni mnene au mwembamba. La hasha. Tumealikwa kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu jinsi inavyokuja kwetu. Na hivyo tunapoitikia sauti ya Mwenyezi Mungu, taifa la Mwenyezi Mungu linaongozwa kwa njia inayostahili. Lakini ikiwa tunaongoza taifa la Mwenyezi Mungu tukifuatana na mahitaji yetu sisi wenyewe, mambo ya kibinafsi, mambo ambayo hayampendezi Mungu, kwa mfano tukitafuta viongozi ambao kila siku wanatupa hongo, viongozi ambao wanatumia nguvu kutudalilisha na kuchukua mambo ambayo hayastahili katika maisha yetu, basi tunapata changamoto ya kufanya uteuzi ambao haustahili. Na katika Injili Kristo anatolea mfano wa huyu bwana mmoja mwenye shamba lake. Huyu bwana anafanya maamuzi ya kuwatafuta wafanyikazi ambao wataenda kufanya kazi shambani mwake. Kila mmoja aliitikia kulingana na ahadi aliyotoa mwenye shamba. Yeye alisema kwamba yeyote yule atakayefanya kazi shambani mwake atapata ujira wake, yani dinari moja. Na hivyo wale wote ambao walifanya kazi shambani mwake walipata haki yao. Ndivyo jinsi tunavyoelekezwa. Basi Mwenyezi Mungu anapotuita, kila mmoja anaitwa kwa wakati wake, na anapotuita tunapaswa kuitikia wito na kumtumikia Mwenyezi Mungu kulingana na wito wetu. Na hivyo tutakuwa tunasema tunaishi mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kila mmoja wetu apate nafasi ya kuonja sheria yake na kuishi sheria yake, yeye ambaye ni muumba wetu. Hivyo basi tusiwe na hofu kushiriki katika pendo la Mwenyezi Mungu, kushiriki katika sheria ya Mwenyezi Mungu huku tukitimiza mapenzi yake. Tunaalikwa kuacha mapenzi yetu, jinsi hawa vijana wafanyakazi walikuwa mjini wamekaa bila kazi, wanazunguka zunguka kule tu mitaani wakifanya mambo yao wenyewe, wakisahau mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na yeye anatembea, anakutana na kila mmoja, anawaalika waje shambani kwake kufanya kazi katika shamba ya mzabibu. Nawe ndugu yangu na dada yangu, sisi sote kama Wakristo tuweze kujiweka tayari kuitika mwito wa Kristo na kuweza kufanya mapenzi yake. Na ishara kubwa sana ni leo hii tulipotangaziwa kama jumuiya kwamba tutakuwa na msalaba katika jumuiya yetu. Mliacha blanketi, mliacha usingizi, mliacha mambo mengi, kuja kukaa na msalaba, kukesha na msalaba wa Kristo ni ishara ya upendo, ni ishara ya kuishi mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwamba sisi ni wahitaji, na tukitambua hitaji letu tunamjia yule ambaye ana majibu katika maisha yetu, na kwa imani kwamba tukizungumza na Kristo kwenye msalaba tunapata nafasi ya kushirikishwa katika sheria za Mwenyezi Mungu. Basi ndugu wapendwa, kwa unyenyekevu na upole tumwombe Mwenyezi Mungu ili azibue macho yetu na masikio yetu tuweze kusikiliza neno lake na tuweze kuyaona makuu yake ambayo yanajidhihirisha kila siku katika maisha yetu, na tuweze kupata faraja ile ishukayo mbinguni, jinsi hawa wafanyakazi walipata faraja baada ya kazi jioni, wanaenda kupokea ujira wao. Mimi na wewe ujira wetu ni kwamba tumeshirikishwa pendo la Mwenyezi Mungu bila kuwa na hofu au manunguniko yoyote. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu basi, ili nasi katika unyonge wetu na udhaifu wetu tuweze kushirikishwa pendo la Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.